Cha Olgiha, kata ya Mundarara, tarafa ya Enkarenaibor, ambayo ni miongoni mwa kata ambayo ni moja katika wilaya ya Longido. Kimsingi hapa kwa leo tumekuja kushiriki semina iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ambayo imejumuisha na mashirika kama vile UCRT. Kule tunapoongoza wananchi kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu, kuna masuala mazima ya ardhi ambayo yanakuaga humo, na ni moja ambayo semina hii leo imetoa mafundisho kwetu sisi kama viongozi ya kwamba kwenye migao ya ardhi, kugawanya ardhi ni swala nzima linalotakiwa lishirikishwe kwenye mikutano mikuu ya wananchi, ambayo kule nyuma tulikuwa tukifanya kama serikali ya vijiji, na kwa sasa semina hii imekuwa ikituelekeza kwa ufafanuzi mkubwa. Kwa sasa tunaweza kushiriki wote kwa pamoja, japo tunasema semina hii isiwe ni ya mwisho, iwe ni endelevu kwa viongozi watakao kuwepo, kwani viongozi wamekuwa wakichaguliwa kule vijijini bila kujua wajibu wao. Kwa hiyo kwa sasa kama serikali imetuonyesha ya kwamba kuna semina elekezi kwa mambo kama haya, ni vizuri iwe ni endelevu hata na wakati mwingine.
Kwa majina naitwa Paulo Rokonga, mimi natokea shirika lisilo la kiserikali la Ujamaa Community Resource Team UCRT. Leo tuko hapa kuhudhuria semina iliyoitishwa na mkuu wa wilaya Longido kuhusiana na masuala mengi mengi yanayoendelea katika wilaya ya Longido. Semina hii wamehudhuria viongozi wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Tumetoa elimu juu ya masuala ya kaboni ambalo ni jambo geni katika wilaya ya Longido. Na rai yetu kwa viongozi wa vijiji ni kwamba tupate muda, tusikimbie, twendeni polepole, tufahamu ili tuweze kwenda kufanya maamuzi ambayo hayatatuumiza siku za mbeleni. Biashara hii ni geni, inahitaji elimu ya kutosha. Bado elimu tumeona haijatosha. Kwa hiyo tuna rai yetu sisi viongozi hawa wapya walioingia madarakani, basi tuende polepole, tufahamu kwa kina ili tukafanye biashara ambayo tunajua kule mbeleni hayatatuletea madhara.